Haya mambo matano tukifungamana nayo mimi na wewe, basi mambo yetu yatanyoka hapa duniani na akhera. Ni mambo gani? Fuatilia mpaka mwisho. Jibril alayhi salam alimtokea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia ana mambo matano atakumshauri. Jambo la kwanza akamwambia, ish ma shi't fa innaka mayit, ishi utakavyoishi, lakini tambua siku moja utakufa. Kwa hivyo hata ukaishi maisha aina gani hapa kwenye hii dunia, lazima siku moja utatangulia mbele za haki. Jambo la pili akamwambia, wahbib man shi't fa innaka mufariq, penda utakayempenda aina yoyote ya mapenzi vile utakavyompenda, lakini tambua siku moja utatenganishwa naye. Hata iwe mlipendana vipi, siku moja utatenganishwa naye. Jambo la tatu akamwambia, wa'mal ma shi't fa innaka majziyun bih, yani akamwambia tenda utakavyotenda matendo ya aina yoyote, iwe ni mabaya mazuri, lakini tambua siku moja tutahesabiwa na utalipwa kulingana na yale matendo ambayo kwamba uliyatenda. Kabla sijakamilisha jambo la nne na la tano, hakikisha una follow kurasa huu kwa mafunzo zaidi na una share kwa Waislamu wenzako jumbe hizi kama sadaqatul jaria. Jambo la nne akamwambia, wa'lam anna sharafa almu'min qiyamuhu billayl, tambua kwamba utukufu wa muumini yoyote ni kuamka usiku na kuswali zile swala za usiku. Jambo la tano na la mwisho akamwambia, wa'izzahu istighnauhu anin nas, na kwa ile dignity, ile hadhi ni kutomtegemea mwanadamu yoyote yule kwa aina yoyote, sio kwa chakula, sio kwa mali, sio kwa hisia, sio kwa nguvu, isipokuwa kumtegemea Allah tabaraka wa taala peke yake. Shukran. Wewe Muislamu, hakikisha unawasambazia Waislamu wenzako ujumbe huu kama sadaqatul jaria, na hausahau kufollow kurasa huu kwa mafunzo zaidi. Assalamu alaikum.